Bwana Chifu, wakati yenye nilikuja hapa na nikapata mambo ikaharibika sana. Sababu na ni ukweli, hii boma ilikamatwa na uchawi na hii boma imeteswa na uchawi, na
Chawi.
Mmoja wao
hata hakuna mchawi mwingine ambaye ninaweza sema kukutoka nje, sababu hawa ndiye ni wachawi, hawa watu hapa, hawa watu hapa.
kama wewe. Wewe ndo mchawi na hii Bible yako. Wewe ndo mchawi. Umekuja kutafuta sadaka.
Nyamazeni, nyamazeni.
Wewe ndo mchawi.
Sababu nini?
Nyamazeni, mtajitetea baadaye.
Nilikuta ukweli na wakatesa hii familia, wakatesa huyu kijana, wakatesa huyu mama.
Sawa, ongea na wachawi.
Hata huyu mama ni Mungu tu ndiye alishuka chini na Mungu akanitumia huyu mama, nikamwombea akili yake ikarudi sawa. Ninasema ukweli ama ninasema uongo?
Uongo.
Uongo.
Sasa Bwana Chifu, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Sadaka ndo nataka.
So kitu chenye na ninaweza taka kukusema hapa,
Na sadaka hapo.
Hata kuku hakuna.
kulingana na wewe na sheria, kulingana na wewe na sheria ya serikali, umejua ya kwamba kila mtu huwa anakuja kwako na umejua vile una solve maneno.
Ndio, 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 ndio,
Mimi ninataka tu haki ikatendeke.
Hata sisi tunataka haki.
Hakika hiyo ndio
Ninataka
Hiyo
tunataka.
haki,
haki.
Sio uongo.
haki, haki, haki ikatendeke kwa hii boma.
Haki. Haki itendeke.
ndio.
Haki itendeke.
Na hakuna fungo la kumi wala sadaka. Utaenda tu hivyo.
Kando ya kuongea vile wanaongea, hata wewe unaona ya kwamba hawa hawana heshima kabisa.
Tenda.
Kama munaweza ongea munaropokwa na maneno hivyo mbele ya pasta, mbele ya hawa watu wenye wameketi hapa, mpaka mbele ya serikali, amna heshima. So Bwana Chifu,
Hata wewe hauna heshima kutuita
Heshima kukuja kwa hii boma.
chukua.
wachawi.
Hebu kaa chini,
Hana heshima
Sawa.
hebu keti chini,
kutuita wachawi mbele ya hii boma.
Hawana
Hana
Hii
heshima hawa,
heshima.
ni sadaka na nataka.
Pia wewe hauna
hebu keti
hawana
heshima.
chini.
heshima.
Pia wewe
Ah, sawa.
Hata wewe hauna, unatuhitaji wachawi.
hauna heshima. Wachawi.
Pastor, Pastor, keti chini.
Hata tutakufunga. Tutakufunga.
Sawa, nafikiri nimesikia kutoka kwa dada Auntie Eunice, nimesikia jambo lake, nimesikia Jackie na nimesikia Pastor. Nataka nisikie kutoka kwa mama Dangulu, kwa Dangula kwa vile saa hii mafikio yake sasa imerudi, ako sawa, si ndio Pastor? Ni muda ambao anaweza ongea na kama kuna jambo mbaya yeye anajua, na tena najua ya kwamba anaweza kutueleza ukweli.
Ndio.
Wacha tumpatie time, na pia naomba wakati anaongea mpatie muda, mwachane naye. Hata wewe wakati ulikuwa sasa amenyamaza sana, mnaona vile ni mama ana
Au dada yetu atasema ukweli. Useme ukweli.
Kunyamaza si mbaya chifu. Bora asiitane uchawi. Hapo tumekuja kusolve.
Kwanza pasta anatukosea sana. Ati ni pasta na anatuita uchawi.
Wewe mtu tumekuja kurekebisha, anatutusi.
mtanyamaza, simtanyamaza sasa. Haya sasa,
Asijaribu.
Wewe dada yetu useme ukweli.
Tutapigana hapa.
Mama Dangula,
Hapa ni videvu zitaongea.
Tumekusaidia sana.
nataka
Hata
Ngoje.
useme jambo, nataka nimalize hii kesi.
tumesaidia dada yetu sana. Useme ukweli.
Sema ukweli.
Si mmeambiwa mnyamaze.
Nimeshaona, nataka nimalize hii kesi haraka.
Kwani ushaongwa?
Mi nasema kwamba vile mzee wangu alipotea na akaenda.
Ndio,
Sasa hao walikuja aje, hao madada zangu walikuja aje wakachange namba ya shamba yangu, na walijua niko na watoto wangapi, wawili, msichana na kijana.
ndio, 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 ndio,
Sasa wanataka huyu kijana aende wapi?
ndio,
Na walichukua namba ya shamba
ndio,
Title deed.
title deed.
ndio,
Na usiwangeweka kwa huyo msichana kama kijana alipotea, si wangeweka kwa huyo msichana.
ndio,
Msichana alikuwa bodi.
Tunaona vile wamekuroga kichwa.
Sasa ni dada yangu, ni madada zangu wanaweza kunifanya hivyo?
Bodi mgani ama mololo.
ndio,
Na wachukue mali yangu.
Msichana wako alikuwa boarding, tungempata wapi?
ndio,
Sasa ndio nasema hawa ni madada zangu wenye tumezaliwa nao,
Kwani boarding mtu huenda anaishi huko?
Sasa sisi ni
Hata shule tujui.
wanajua niko na watoto
mtoto
ndio.
wawili, msichana na kijana. Wanaweza chukua title deed waandike kwa jina yao.
Juu ulikuwa umerogwa, hata tulikuwa tunajua unakufa, ndio maana
Sasa ulikuwa zombie, ulikuwa umerogwa wewe.
Nyinyi ndio wachawi,
tukaweka juu yetu.
Mtanyamaza, mtanyamaza
mlimroga.
Nyinyi ndiye ni wachawi,
ama vipi?
Sisi wachawi, nyinyi ndio wachawi.
nyinyi ndiye ni wachawi,
Kwanza wewe ndio mchawi na hii Bible yako juu
Hakuna
nyinyi
umekuja kutafuta
sadaka.
ndiye ni wachawi.
sadaka.
Sasa pasta nini,
Hapa sadaka ni ng'oo.
Haupati hata kuku hakuna.
chief, bwana chief, nataka walete hiyo title deed wachange
Ndio,
Wewe unajua paliko.
kwa kijana wangu.
ndio.
Ha?
Hivyo ndio nataka.
Ona, hata tuna, hata tujui paliko.
Wafanya nini? Achana nao.
Mutaleta.
Wacha na hapo basi,
Hatujui paliko.
Mtachukua. Wenye nimeona.
ngoja hapo, ngoja hapo.
Hatuna.
Mtanisikiza kidogo, mimi ndio niko hapa, mimi ndio serikali.
Sawa bwana chief,
Tunajua
Sawa?
tunakusikiza.
Okay, sasa nataka nisikie kutoka kwa dada ya Dangula kwa vile pia yeye pia paka aongee. Oh,
Hayuko.
dadake hayuko,
hayuko?
Ako shule,
Hayuko hapa,
Sawa.
ako form 4 sahi.
ako shule.
ni bibi yake Oria ndako
Na naye
Bibi yangu Oria mgani?
huyo ulitoka naye Nairobi.
Huyo Oria.
Hata tumjue, hata hajai kanyaga kwa hii boma, unatuletea Oria hapa.
Patia Waria aongee juu ni mwenye boma.
sasa unajua saa hii wacha lugha mbaya. Jaribu kutoka kuchunga ile jambo inatoka kwa mdomo yako na ujue mahali uko.
We chifu, ushaonako kwa hii boma Oria? Ushaionako? Hata huko nje kwa boma zingine ushaonako Oria?
Na mzungu hujui?
Sasa kwa hii boma sasa wazungu wako, lakini Oria, Oria
Wazungu wako. Waria, kwani hapa ni sio?
Okay.
Nikuulize
Sawa.
hapa sio Garissa.
chief. Mimi kutembea na Oria. Oria ni rafiki yangu, amekuja kunisaidia kuhusu hii mambo. Kama si yeye,
Wewe Waria nampe majini. Waria anafunganga majini.
Kwanza hiyo rungu yako iko na nini?
Hiyo rungu ina nini?
Ndio uliroga nao mama yako, unatuita sasa sisi ni wachawi na tulikusaidia.
Eh. Sio sio.
Haya, ngoja kidogo. Hebu patia nani aongee. Anza na jina yako na utueleze ni nini unajua kwa hii boma vile iko kidogo.
Aende kwao Garissa.
Nataka nimalize hii kesi.
Ya juu aende kwao Garissa.
Yes, Bwana Chief,
Muda nyamaza.
Yes.
mimi kwa majina naitwa Hawa.
Anza na jina yako, eh? Hawa.
Kumekauka.
Yes.
So, huyu Dangulo mwenye ako hapa ni
Hata mbuzi zinakufa na unakuja hapa.
Ndio.
rafiki wangu wa karibu sana
Kuku pia si zitakufa hapa.
Ndio.
na tumeweza kufanya naye kazi tukiwa Nairobi.
Yes.
So, wakati tatizo ilitokea, tukaweza kupata alikuwa na shida.
Yes. Ndio.
Babake aliweza kupatikana Kongo na shida ikatokea.
Ndio. Yes.
So, sijui kama ni yao manti wako involved, but ilikuwa ni story tu ya uchawi.
Mhm. Mm.
So ule mbaba sijui ikafanyika nini akawekwa kwa chupa.
Mhm.
So pia yeye akaomba ile usaidizi, anataka kusaidiwa.
Mm. Mm.
Tukaweza kufaulu, tukamtoa kwa chupa na tukamregesha nyumbani.
Mm. Mm.
So hawa wanasema alipotea.
Yes.
So kupotea ukweli alipotea, na yeye kwa sababu yeye hakuweza kupiga simu ni kwa sababu alipatwa na shida.
Mm. Mm.
Ndio maana hakuweza kupiga simu.
Mm.
Na alikuwa kwa shida kubwa sana.
Mm.
Na tuliweza kumuokolea, tukamsaidia, tukamleta hapa.
Mm.
So hata saa hii venye tunaongea, huo mzee hayuko kwa hii boma.
Mm. Mm.
Waliweza kumchukua.
Mm.
Walimchukua na saa hii wamesema ati watamuua. Kwa sababu wanataka ile shamba.
Mm. Mm.
So na mwenye shamba, wataki mwenye shamba akue hapa kwa sababu wanajua hiyo shamba watachukuliwa.
Mm. Mm.
Unaona? Ambaye ni mzee.
Ndio.
Alafu kitu ingine venye kijana aliwaambia, tuko na evidence ambaye inaonyesha hawa mama ni wachawi.
Yes. Ndio.
Hiyo ni yako.
Mara mingi sana wajui kenye sisi tunafanya.
Mm. Mm.
Tumejaribu kufanya kitu tukaweza kucapture vitu zenye wao wanafanya
Mm.
Kwa hivyo hao ndio
ya
Hakuna,
wachawi.
uchawi.
unaona.
Hao ndio wachawi wanajaribu kututoroka.
Wanaturoga na hizi marungu zetu na mwezi tupata.
Na wameweza kuhangaisha huyu kijana hapa.
Hamtatupata ng'o.
Mm.
Wanamfanyia hivi hata mwisho hatulali hapo kwa hiyo boma.
Mm.
Wametufukuza kabisa, wanasema hatuna ruhusa ya kulala hapo.
Ukweli,
Na sadaka.
Mm.
Umwezi lala,
ukweli.
Na huyu mama
utalalaje?
Mm.
Na sadaka.
waliweza kumchukua, wakamfanyia uchawi ili asiweze kuongea.
Mm. Mhm.
Sikia. Unaweza fanya dada yako uchawi.
Na wakamfanya nini kabisa asijielewe, wakaweza kuchukua ile title deed na waka change kwa jina yake.
Mm. Mm. Mm.
Of which huyo ndo mkubwa wao sasa huyo.
Hey, tunaweza roga sister
Ah.
Na huyu ndo ana
yetu?
Ah.
Hapana.
control huyu sister wake mwingine.
Ah.
Tuwezi roga sister yetu. Nyinyi mnajua pale mlitoa uchawi na hiyo rungu.
Aha. Si tuna marungu, nini naonyesha saa hii?
Sisi hatuna uchawi. Uchawi gani?
Mtu akitoka huko akuja angalia wachawi ni wagani.
Hawa wawili,
Mwenye rungu na huyu mwenye ametoka Isiolo penye kumekauka.
si ndio?
Tuko na evidence.
Mshindwe kwa jina la
Na hii
Hakuna, iko
Yesu Kristo,
Hata sisi tuko na evidence.
wapi? Kwanza sisi tumeona mingi,
mshindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio evidence ya kwanza ni ile rungu.
ndio ile rungu.
Hamna
Hata chifu anaweza
tuko na
uwezo na
ona.
Anaona
mamlaka.
evidence ambaye inaonyesha nyinyi mnafanya uchawi kwa hii boma.
hata sisi tuko na yetu.
Sasa hii boma tunafanya uchawi chukue nini? Hii
Iko nini?
So
Hata shamba itoi, hata nini na mea, hata mboga peke yake hakuna,
shamba inatoa gorogoro moja ya mahindi. Hii ina mea hapa.
bwana chief,
Sijui the sand soil.
Mhm.
hiyo shamba mimi mwenyewe nimeweza kujionea.
hakuna.
Yes.
Ni shamba kubwa sana.
Yes.
Na tuliweza kufanya uchunguzi wetu, tukapata wameweza kuweka mauchawi uchawi zao pale katikati ya shamba.
Mm. Mm. Mm.
Na Mungu akatusaidia tukaweza kutoa zile uchawi.
Mm.
Ziko?
Zilikuwa nyungu, si ndio?
Mbona zijakuja?
Mm.
Tuliweza kuzitoa ile nyungu pale
Ziko wapi?
Mm.
na wakapotea nayo. Na sasa walikuwa
Mm.
Na tuko hapa.
Tulipotea na tuko hapa. Mmetuita ya nini kasi sisi tunapotea?
waliweza kututishia sana maisha na hizo uchawi zao.
Mm. Mm.
Na sasa sisi bwana chief hapa tunataka tu uweze kutusaidia usuluhishe hii maneno ili huyu kijana hapa na mama yake wako uhai, wajakufa.
Mm. Yes. Mm. Mm. Ndio.
Unajua huwezi rithi mali ya mtu na ilhali watu wako.
Yes.
Ya bwana chief.
Mm.
Sasa umeshasikia side of the story ya kila mtu. Sasa hebu we jaribu kutuelezea venye sisi tutafanya hii maneno ili tuweze kupata, huyu kijana aweze kupata nini, haki yake.
Yes.
Kama Isiolo hakuna shamba, tunang'ang'ania hii shamba, hakuna pia hapa shamba.
Sawa. Wacha nipatie tu nafasi kidogo.
Hapa hakuna shamba.
Nataka nipatie Dagula nafasi kidogo aongee jambo la mwisho, na kwa vile alikuwa mtoto na saa hii ni mkubwa,
Ametusahau, tumemlea, sasa amekuwa
Sana
na
mkubwa, anatudharau.
tusahau.
mpaka tupatie nafasi aongee jambo la mwisho, ndio sasa nitoe
Ongea haraka, tutakwenda mchama. Tutashinda hapa.
Ametudharau sasa.
maamuzi yangu.
Hatutashinda hapa.
Aliacha mama yake ameugua, sasa hata baada ya mama yake haiko sawa.
Wachana na yeye aongee dakika 5, tutakwenda chama, tunachelewa.
Na chief pia useme ukweli.
Usikuwa umehungwa.
Mm-hmm.
Okay, Chief, asante kwa kunipatia hii fursa ya kuongea. So ningependa tu kwanza ujaribu kunisikiza na tafadhali naomba nikiongea mnyamaze.
Uongee kitu ina make sense.
Ne, na usiongee kwa kitu ile haina
Naomba.
Kitu ina make sense.
maana hapa.
Okay, Chief. Mimi niko hapa hivi, mimi ndo nilikuita na nilikuita na sababu.
Ndio mlitoa ule chief ule wa kitambo, mnaleta hata ule mgeni tumjue. Hata tujui kama ni chief ama sio chief.
Ni chief, huyu ndio anaongea.
Ongea, wewe ongea.
Na kwa sababu nilikuita hapa ni ya hao manti, vile nimekueleza wamejaribu kugeuza shamba yenye inafaa kuwa ya baba yangu, wameandika jina yao, unaona? Na sababu wanasema tu walibadilisha shamba ni kwa sababu ati baba yangu alipotea. Unajua baba yangu alikuwa anafanya kazi za kusafirisha mizigo nje.
Mm. Mm. Mm.
Anatoka Kongo, anatoka Kongo, Tanzania, Tanzania, Uganda.
Nipotea na watu wote nini?
Anasafirisha na hizi roli, unaona? Inabebanga hizi madrum. So yeye alikuwa anafanya hiyo kazi. But ilifika wakati akapotea, unaona? Akapotea miaka kama, wao wanasema miaka kama 5, 6, 7. So wakaona ni kama amekufa, unaona? Ati juu kwa sababu nini? Hakuwa anapiga simu ama hakuwa anafanya nini.
Mm.
So wakachukulia jukumu kwa sababu wanasema amekufa, wakachukua hiyo jukumu,
Hata posta inakuanga kuandika tu barua na kuleta.
Mm.
wakachimba shimo na wakazika mgomba.
Mm.
Sasa wakama ni kama wamefanya matanga. Wamemchukua ni kama mtu amekufa.
Mm.
Wakafanya ni kama wamefanya matanga. Ndio hatukukataa, tukasema okay, ni sawa, inakubalika kama mtu alipotea sana, hata yenyewe mili inasema kama mtu amepotea sana na hakuna any habari, hakuna habari yote na wamemtafuta wamemkosa. Sometimes watu wanachukulianga jukumu na wanaamua kumzika juu,
Mm. Mm.
Vizuri unajua mila.
unaona, wanaamua kumzika. Hapo naye tulikubali.
Ndio. Mm.
But pali tulikosa nini hapo ni pali sisi ndio hao tumemleta.
Ndio.
Tumemleta kwa boma baba yangu, ndio tumempata.
Naleta ghost.
Tulimpata Kongo.
Naleta ghost.
Tumemleta kwa boma baba yangu, unaona?
Mm. Mm.
So ile tumemleta kwa boma, nimemleta kwa boma baba yangu, watu wafurahi.
Mm.
Watu wafurahi nimemleta baba kwa boma, walikuwa wamejua amekufa lakini wamemuona.
Mm.
Hata kwa Biblia kuna mwana mpotevu, mwana mpotevu alipotea miaka mingi sana.
Mm.
Lakini aliporudi babake wazazi wake walimkaribisha, unaona?
Mm.
Au kusema ati oh, wewe ulikufa ama ulifanya nini, au kusema kitu kama hiyo, si ndio?
Mm. Mm. Yeah.
Ya kitu ni kama umeona mtu fulani alikuwa amepotea na umemuona amerudi, si kuna kale ka furaha, lazima ukuwe na hiyo furaha,
Mm. Mm.
Furaha utafurahia shetani.
but hao hawakuwa na furaha yoyote.
Mm.
Unaona? Wako na furaha yoyote kuona kijana yao
Ufurahie shetani.
Shetani.
ameleta mzee wa
Shetani imekuja Shakahola.
Shetani ati imekuja na hizi marungu zako.
boma kwa boma.
Mm.
Unaona? So mimi ningependa tu chief, Ujaribu kunisaidia hapa.
Mm.
Ndio mimi nimeleta baba yangu kwa boma, wamemkataa.
Mm. Mm.
Wamesema yeye si wa hiyo boma. Na hiyo mambo na kuchange title deed kwa jina ya Eunice ilifika aje?
Mm. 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 Mm.
Alafu napata pia baba yangu mwenyewe hawa hawa wakina Eunice ndio wamemficha hadi saa hii,
Mm. Mm.
Ako wapi?
simuoni, sijui
Mm.
Sisi tutajua pale babako alienda.
mahali penye yako.
Mm.
Si labda babako alirudishwa kwa chupa.
Unaona? Sasa hapo pia nataka unisaidie.
Mm.
Sisi tunajua pale yako.
Hapo ningependa unisaidie tu sana.
Ndio.
Yeah.
Mtu mwenzako na akili zake.
Mtu amebakisha bonus, tutamtafuta.
Tunamficha nini mtu kama huyo?
Tunamtafuta na amebakisha kukufa masiku.
Bo kwamba kisha masiku akufa.
Nafikiri kila mtu ameongea kwa hii kikao na nimechukua masaa yangu, nimewasikiza kwa makini, na ningependa nitoe maamuzi yangu sasa.
Yes. Yes. Lakini yawe mazuri, yasikuwe ya ubaguzi, yasikuwe ya corruption.
Isikuwe mabaya.
Hivyo tunataka kusikia mabaguzi nini?
Kwanza ningependa kuwashukuru kwa vile mmefika kwa ofisi yangu.
Sasa tumeshukuru.
Hapa hiyo ofisi ndiyo mahali kama kuna shida tunatatua, na hapa tunachunguza jambo, kila jambo mpaka ichunguzwe, na kila mtu ako na haki hapa, kila mtu ako na haki. Wacha nirudie hapo, ya kulalamika, Uko na haki ya kuishi, uko na haki kwa kila jambo. Sasa kulingana na mimi na vile nimewasikiza kila mtu, bila kulalia upande mwingine ama upande mmoja, nasema hivi, kuna makosa nimepata kadha wa kadha, hasa kwa Auntie Eunice.
Shindwe.
Kwanza hana heshima.
Naishi.
Huu ni mgani?
Auntie Eunice hana heshima, anaongea ajui anaongea wapi. Naye Auntie Jack anamfuatilia nyuma,
Hakuna nyuma inanifuatilia.
na walifanya mbaya, wakaenda wakabadilisha mpaka title deed ya huyu mzee,
Alikuwa wapi? Alikuwa wapi? Si alikuwa ameenda Nairobi?
na hiyo ni makosa.
Si alikuwa ameenda Nairobi akaacha mama yake kaa ana nini?
Wacha tusikie makosa yetu pia tutasikia. Wacha tusikie yetu. Hiyo ni yetu tu. Wacha tusikie yetu.
Na upande mwingine nashukuru huyu kijana Dangula amechukua hatua, anataka usaidizi na kaona afike kwa ofisi ya chief, aanze na hapo, asikie naye chief upande yake atasema nini, na akaleta mama yake mzazi. Na mimi nimeona mama yake bado uko hai, isipokuwa ni mpole, hawezi ongea sana kulingana na ugonjwa, ameteseka, na nimemuona ako. Naye upande mwingine nimeona kijana Dangula ni kijana mzuri, badala ya kuleta vita,
Unaona? Shaongwa.
Ushaongwa huyu.
badala ya kuleta vita kwa kijiji, akaamua akakuja paka kwa ofisi.
Sasa haraka maliza, ushaongwa tuende. Akakuja kukuona.
Sasa nataka nitoe maamuzi
Ah.
kulingana na sheria ya Kenya, na ukikosa kuridhika, uko na uhuru ya kwenda mahali popote.
Kwa pili. Thank you.
Hapo umenena.
Hamuna ruhusa nyinyi maanti kuridhi, hata muko mbali sana, hata majina yao haitakikani kusikika hapa, haitakikani.
Ulisikia wapi?
Hii ni kaa boma yetu. Hii
Ulisikia wapi?
Na kama kuna hiyo title deed, muende mrudishe mara moja, tena haraka sana.
ni kaa boma yetu.
Na msipofanya hivyo, kuna hatua ya serikali.
Sasa nani alifanya huyu akakuwa nini?
Nikuulize, mimi hata sijui.
Chief. Huyu angekuwa, sikiza.
Wewe ngoja.
Huyu angekuwa anauza nyama kwa butchery huyu. Huyu afu kwa chief muangalie.
Hata sijui ametoka wapi.
Hii kofia yake anapenda auze nyama.
Ametoka?
Anatuambia nini turudishe nini?
Ametoka?
Hii ndio vitu nini hapa?
Hakuna ile kitu tunarudisha.
Na nimemaliza
Angalia
Hakuna.
kesi yangu
Na uone unaniambia nitoke.
Hakuna.
Naweza toka, kuna cha utanifanya?
Sawa, lakini kwa heshima tu ya bwana chief.
Ha? Enda uuze nyama butchery,
Hapana, umemtoa wapi?
Heshima tu,
mmehonga chief.
Ametoka wapi?
heshima tu, heshima tu.
Mmehonga chief.
Ametoka?
Heshima bana.
Nyamazeni please. Heshima.
kulingana na oda yangu. Sitaki
Makosa yetu sisi waone tukiitwa warogi, watu wachawi.
Hatuoni.
Tuoni.
kuona Auntie Joyce Eunice kwa ofisi yangu mara nyingine.
Hata tunakuja kufanya
Hata siwezi kuja, tumai kuja.
Sitaki kuona Auntie Jackie kwa
Tukuji
Tumai kuja.
ofisi yangu.
kuja kufanya nini?
Ukweli.
Kufanya nini?
Kufanya?
Na
Wewe hata tuwezi kusaidia, labda wewe utoke uende.
Labda tumtoe uhai huyu. Wako uende.
Ongea chief.
naye
Wana hakuna sadaka hapa.
Hebu nyamaza.
mjue ya kwamba ubaya yenu hamjui mko wapi na mjui sheria iko sheria.
Hata uangalie side yetu, tunaangalia tu side ya Anaangalia tu side ya Dangulo.
Sheria. Wametuita wachawi. Mbona hajaongea hapo?
Dangulo.
Amehongwa.
Nimesema,
Ajaona vile mama yetu alirogwa, mjaona hapo.
Nyamazeni. Dangulo, hebu kidogo bwana chief. Pole sana kwa kuingilia kuongea kwako, lakini pia unajua hii familia wameenda mpaka huyu amekuja na bwana yake kwa hii boma. Amesijui bwana yake amemtoa wapi, amemleta kwa hii boma, wanaishi naye kwa hii boma.
Hiyo ni boma yetu.
Naona? Na hii boma mtu ameolewa tu ni dada yake. Na wote wamekuja kuishi kwa hii boma. Huyu dada yake naye sijui alitoka wapi, sijui ameolewa ama hajaolewa.
Mliacha dada yetu zombi. Si mlimwacha zombi?
Walikuja sijui wameolewa na bwana mmoja, sisi hii hatujui. Lakini kitu ya kustaajabu amekuja kuishi hapa na bwana yake.
Hata msitaka kujua.
Na hawa watu ni ukweli ni wachawi.
Mliacha dada yetu zombi.
Na kama kuna video jana tulipata wakipanga vile wanataka kuua Baba Dangulo. Unaona? Wakijaribu kutetea sijui nini.
Ule mtu amekonda ule tunaweza
Unaona?
Anangojea masaa.
So chief, hii kazi nataka tu tusaidie sana juu
mtu amekonda ule tunaweza muua.
Anangojea masaa.
hawa ni wachawi ukweli. Hata mimi mwenyewe nimeshuhudia.
Si wewe unatupatia uchawi. Wewe alitupea.
Yeye ndo mkubwa wetu.
Cameraman alituleta uchawi kutoka Nairobi.
Yeye ndo alitupea.
Wewe ulikuja na hiyo kamera wako maana
nasema hivi,
watu wachawi wachawi.
Hakuna hapa mchawi. Mchawi ni Dangulo na
Mchawi yako na alama.
Kwa vile hii
Moria.
Sisi tuko na alama ya uchawi gani?
Moria na Dangulo.
bado naendelea kusikia jambo lingine ambalo mimi sifurahii.
Hatu uchawi.
Na
Mbona unakubali saidi ya Dangulo na sisi tunakubali tuitwe
Mbona ukubali tuitwe uchawi?
Nyamazeni,
shetani?
Mbona unatuita uchawi?
nyamazeni,
Toa uchawi.
Hapana.
nyamazeni ama mwende.
Ama ututoe uchawi.
Ama nini?
Pasta,
Tutoe uchawi basi.
Nyamazeni, sawa?
Uko na Bible, toa uchawi.
wachana na pasta.
Nyamazeni hapa.
Tutaogopa saa hii kututishia.
Hatuja kuja kukucheza hapa,
Haya.
Na mbona unatuita
tuko mbele ya sheria.
Mbona tunaitwa
uchawi?
Nyamaza,
wachawi?
Hapa.
nyamaza hapa,
Hakuna.
Pasta.
Sasa tulia.
nyamazeni hapa ama muende.
Tunaweza enda.
Pasta, achana na wao.
Tulia, tulia tu basi.
Tunaweza enda.
Ai.
Pasta, achana na wao, tulia.
Unatuita mchawi mbele ya bwana chief.
Alafu mnafurahia tu. Ni kama sisi mnaonanga tukiroga.
Mbele ya bwana chief, sisi ni wachawi tumewaroga nini?
Hata dada yetu pia amekaa hapa anakubali madada zake waitwe wachawi.
Tunaitwa wachawi. Na ni mkubwa wetu, hata yeye angezaliwa tukufe.
Huwa hata tungeua, angekufa tu tungemwacha.
Sasa bwana chief, muona
Sikiza sasa chifu, sikiza sasa.
vile Eunice anaongea naye vile Jackie anaongea hivyo. Mimi nasema hivi, dakika hii nimewahamisha kwa hiyo boma na mabwana zenu muende.
Unatuhamisha tuende wapi?
Kama nani?
Na dada yetu ako hapa, yeye anatulea.
Mutoke kwa hiyo boma,
Dada yetu ndiye anatulea, hatuwezi toka kwa hii boma.
dada yenyu atawalea aje?
Tuko na title, hatuwezi nini, tuende, tunaenda kwa appeal.
Hey.
Hapa ni kwa chief tu.
Hata tunaenda tunauza tu.
muende, mutoke kwa hiyo boma.
Hapa ni kwa chief tu. Kuna DO, kuna DC na kuna mbele.
Kuanzia dakika hii
Tutaenda mbele hadi
Hatutoki.
unaweza enda mahali popote
pia sisi.
Hiyo ni yako.
Eh.
na museme chief ndio amewahamisha.
Ai, tuwezi sema chifu ametuhamisha.
Ai, chief kwani amekuja na shamba yake hapa?
Wewe hata umeletwa hapo
Mwezi.
Pia umeletwa hapa uko na shamba.
kuna shamba. Hana shamba.
Sikieni, sikieni. Tuseme for example mimi nimeolewa kwa hii boma, si ndio?
Hiyo ni for example.
Unataka sio tu for example,
Yeah, ni for example.
Kama unataka kuolewa kuibomolewa,
unataka.
Siwezi kubali, siwezi kubali masista, sikia, siwezi kubali madada zangu wanakuja
ndio hiyo olewa. Olewa.
Watu wako na mama.
kuishi na mimi kwa boma moja, of which hata si right.
Na si mlikuwa mmeacha dada yetu zombi.
Olewa.
Si Dangulo ilikuchukua mkaenda Nairobi. Si alimwacha mamake
Si ndio huyu dada yenyu anasema
Kama sisi
kama sio sisi kumlea.
ajui chochote chenye
Kama sio
kama
mnafanya.
sisi kumpea
sikiza.
Madhe, si ni
hata chakula.
Kama tungeuza hii
ukweli?
Sasa angekuwa
Ajui kenye
shamba,
amekufa.
mnafanya.
alafu tuende hata Saudi Arabia, wangetupata wapi?
Lakini kwa kusema kweli, mnasikia maneno, umesikia nimeamua.
Sasa angekuwa amekufa. Kama tungemwacha pia sisi.
Hiyo ni yako maneno, hujakuja na shamba hapa wewe.
Kama hujaridhika, enda mahali popote.
Sijaridhika, tuende kwa pili.
Tutaenda.
Tuende kwa pili, tunaenda.
Na nimemaliza hii jambo na nimemaliza hii kesi.
Hata sisi tumemaliza.
Hata sisi tumemaliza.
Mnaweza simama muende.
Hata sisi tumemaliza.
Kesi kama hiyo tumejua ndio
Kesi kama hii
Mnaweza simama muende.
inaitwa.
nimeitiwa.
Mnaweza simama muende.
Na sisi kwani?
Eunice.
Tunaenda.
Ai, tunaenda kwa appeal.
Tunaenda.
Msimame.
Kwani tutashinda
Si
Hii kwanza
hapa mzunguko kama hivi?
msimame.
Sasa chief, wapatie wewe,
anatuletea kesi gani? Tutatafuta chifu wetu wa kitambo.
Ni nini?
wamewapatia masiku,
Hiyo masiku ni yako,
Hakuna
mnirudishie title deed.
hakuna masiku.
masiku, hakuna masiku. Hata huyu limemtoa aende achunge nyama ama
Maliza siku aende.
Angalia,
Huyu ni
katekate ng'ombe.
tulieni, tulieni, tulieni.
butchery man, huyu si chief, butchery man hapa.
Kumbuka hawa watu wako na title deed, wanafaa tubadilishie,
Nimesema warudishe hapa.
Warudishe wapi?
mrudishe.
Hatuna, hatuna.
Wapi?
Kuja we, wacha kuenda, unaenda wapi?
Nikuje wapi? Niende wapi? Niende wapi?
Unaenda wapi?
Niende?
Mnaenda wapi na tuja nini?
Naenda penye naenda. Nina
Na si chifu
Hatujamaliza.
shughuli.
anasema twende, mnasema ni chifu.
Nina shughuli.
Tunaenda.
Ah, wacha kwanza tusikie kama mmekubali mrudishe hiyo title deed.
Tukubali nini?
Hatukubali.
Tukubali? Hakuna ile kitu tunakubali.
Haturudishi.
Hakuna ile kitu unakubali, unakubali nini?
Haturudishi.
Huyu dada yetu pia ametusahau.
Iko?
Chief, nakwambia hawa
Iko?
Ametusahau.
watu.
Iko wapi?
Na vile tumemsaidia,
Kwanza kitu ya kwanza, hata usikubali
Iko wapi?
tunamkulisha, tunambadilisha kilala hii side, tunamgeuza hii side, ametusahau.
watoke hapa saa hii. Wameficha baba yangu, wameteka nyara baba yangu.
Sisi tunaficha kwani sisi ni maghost?
Watuambie baba yangu ako wapi?
Sisi ni maghost tunaficha.
Aya,
Baba yangu ako wapi?
Umetusahau kabisa.
mseme mali baba ya Dangulo hapo.
Si tujui pali yako. Wewe ni mtu mkubwa.
Hiyo ni yako, hata unaweza sema si una mdomo.
Sikia sasa.
Si ni mtu mkubwa.
Sikia sasa. Mimi hata
Sasa
Unaweza chunga mtu kama huo mkubwa.
nakasirika na watu kaa nyinyi sasa. Nakasirika na
kwa hivyo nataka kutugonga
Si unaona hata
watu kaa nyinyi.
na hizo rungu zako za meno.
mtoto mwenyewe ana heshima.
Chief sikia,
Hana heshima.
Tugonge basi, hana hata heshima.
chief sikia maneno.
Hey. Mtu ni mtu mkubwa. Ula anajichunga mwenyewe. Utachunga mtu kama huyu ama ufue uchunge kuku na mbuzi?
Sasa kama kila mtu amekasirika, hiyo ni jambo ambalo mnaweza kuleta kwangu hapa.
Tumekasirika juu umekubali tuitwe wachawi.
Wewe unakubali tuite wachawi turudishe title deed na ujue venye tulifanya title ndio tukapata.
Ngoja kwanza,
Hiyo ndio
Ajui.
ngoja
Ni ajui vile tulitafuta hadi tukaifikia.
tunakasirika nao bwana.
Auntie Eunice, Auntie Eunice, nataka unisikize hapa.
Aju. Yes. Yes.
Ofisi ya chief ni mahali watu wanaongea, na makosa yakipatikana tunasema wazi.
Lakini sio chief kulalia side moja.
Nimesema hivi, nataka unisikize. Umechukua bwana yako unaishi nayo kwa hii boma.
Of course, why not? Juu ilikuwa yetu.
Jackie naye amechukua bwana yake akarudi akaishi naye kwa hii boma.
Umai mwana, uko na bwana.
Mimi hata sina bwana.
Mwambie hata una bwana.
Labda ukwe bwana yangu ndio nikutengeneze wache kukaa hapo kwa butchery.
Eh. Sasa akaka hapa butchery man. Vitu hapa chief.
Ah, nyinyi hamna adabu aki.
Juu uko na adabu umefanya nini?
Na ndio nikasema
Wewe hata heri uende kwenu.
Basi ungekuwa kwa waria wenzako. Nini unafuatana na gurare?
Hapa hakuna shamba.
Nini
Hapa hakuna
Hamuna
anafuatana na sisi?
shamba.
adabu, hamuna
Nani amekwambia mimi niko na interest
Hapa hakuna
adabu
na shamba?
shamba.
Hapa hakuna mwanaume atakuoa.
kabisa, hamuna adabu
Hata
Pia pastor ali sadaka unataka kuku zote
kabisa,
hakuna.
zimeisha.
hamuna adabu kabisa.
Hata kushikia kuku tukupe.
Bora chifu
Hakuna.
Mimi hata sijui pasta ulimtoa wapi.
ameshaamua na itakuwa hivyo.
Tutaenda kwa appeal.
Hata sisi wenyewe.
Hiyo tu na tumemaliza.
Ndio nasema hivyo, mtoke muende.
Ah, kwani hamwezi maliza nyinyi wenyewe ati venye mnataka?
Kama ni kuapili, unataka kwenda kuapili, muko na uhuru.
Hata tusi lazima tuappeal.
Haina shida tu.
Sisi wenyewe tunajua.
Hii ni vitu watu watakufa wataacha hii shamba, kila mtu atakufa tutaacha hii duniani.
Hata huyu tutamwacha, hata heri tungemwacha akuwe zombi akufe bila alikuwa.
Tuende.
Si alikuwa ameachwa.
Tuende, tunafanya nini hapa?
Tulikuwa umeachwa, umetusahau dada yetu.
Tunafanya?
Dangulo sikubali, wasema
Sasa
Tunafanya?
penye babako wako.
ametuacha. Alafu anaturuka.
Wamesema, sikiza, wamesema wanataka title deed. Usiwaende wachukue.
Iko wapi?
Aya, aya, tuambieni baba ya Dangulo ako wapi?
Sione wachukue pale wameona. Mtu mkubwa, tunaweza chunga mtu mkubwa ule amemaliza amebakisha masiku akufe.
Ako wapi?
Kwani bwanangu ndio niulizwe?
Hatujasema mmemchunga, mnamchunga.
Ni bwanangu. Hata bwanangu pekee sioni penye yako.
Hakuna pale tumemficha.
Nyinyi ndio mlimchukua,
Mtu ako na mguu
Enda
mtuambie mali yako.
zake mbili.
mchukue, enda mchukue basi penye tulimchukua, enda mchukue.
Ako na macho mbili. Dangulo mbona asimtoe pale basi wanasema pale tumemweka.
Enda.
Si amtoe amlete hapa.
Sasa
Mi naona kama hii jambo nimemaliza.
Tuende, tuende, mimi sikai hapa.
Na nasema hivi kwa Dangulo, kutoka saa hii aende kwa station police, aende
Chifu ume. Oh.
Tuende.
report hiyo mambo ya babake
Hata sisi tunaenda kuripoti.
Hata sisi tunaenda.
Hata sisi tunaenda kuripoti.
Tena kwa chifulo wetu.
na ianze kufuatiliwa kutoka hapo.
OCS.
Na nimesema kama kuna hatua mnataka kuchukua, mnaweza kuchukua, lakini mtoke kwa hiyo boma.
Tutachukua. Tuwezi toka kwa hiyo boma.
Tukuachie.
Tukitoka tunatoka hadi na dada yetu. Na tunauza ndio shamba tukiendanga. Dangulo chukua ori yake waende Nairobi. Si aliacha mama yake kama amekuwa.
Sasa chifu amekazana tutoke hapa.
chifu bwana chifu umeamua aje?
Tutoke tuende wapi?
Nimesema na nimeamua,
Tutoki.
Ah,
Waende.
na hakuna mambo ingine, na
tutoki.
Tutoki.
Hakuna
Hii ni boma
sitarudi nyuma.
kitu.
yetu.
Siwataki hapa,
Hii ni boma yetu.
Ai, hiyo ni yako.
nataka msimame muende,
Sasa
Ai, wewe ni chief tu.
hakuna mambo ingine.
Wewe unasema wewe unatuambia nini?
Hata hapa wakati wote pia naweza pigwa transfer na aende.
Hata aende.
Ndio hiyo nimesema,
Sasa nataka tutoke.
Ujue ule chifu wa kitambo bila alikuwa mzuri anashughulikia kila mtu.
Ah. Kila mtu.
Wewe naye uko tu side moja.
Huyo ameongwa.
Bora tu kipua tu ya mfuko unarudi tuende.
Si ametaka tuende, tuende.
mwende.
Eh?
In the mighty name of Jesus.
kwani walikuwa naenda hivi? Walikuwa waende hivi.
Wameenda.
Chifu anaepa pia.
Hata wewe Dangulo sikia kwanza.
Hapana, mimi nikuulize. Hata chifu guy wanataka kuogopesha chifu haki. Sasa hizi ni gani hizi?
Wameenda.
We?
But I hope mmesikia vile chifu amesema.
Wamepotea.
Chifu amesema hao watu wanafaa warudishe hiyo nini.
Lakini unaona watu kule watarudisha kama wameenda hivi kweli.
Eh, we.
Watu kule watarudisha kweli.
Watu wanafaa warudishe hiyo nini.
We. So pastor, I think guys muona kitu yenye imefanyika hapa hata kwambia tu ni Mungu, kitu yenye imefanyika hapa ni maombi tu, maombi yenu ndio itasaidia.
Aki Dangulo. Chief ametoka mbio yake. Mimi hata sasa simuoni walai yake.
Haujamuona? Akiwa hata rudi hapa kweli.
Sasa itakuwa aje?
Pastor. Chifu atairudi hapa kweli tena siku ingine.
Hey, sijui kama atarudi kwa bomu.
Why?
Wa?
Chifu atarudi kweli?
By the way, we need a lot of prayers. Nga maombi.
Sasa hii kitu tuta deal ki spiritually, si ndio?
Sasa juu sasa kuleta chief.
Hata hakuna hata haja ya kuinvolve watu wengine.
Unaona wamestua chief bana. Wa?
Unaona hata mama yako.
Chifu amekimbia.
Enda tafuta mama yako, mimi simuoni.
Chifu ametoroka, sijui amekimbia wapi.
Enda tu mimi simuoni yake.
Wa?
Unajua mama ya Dangulo pia hajui kama
Na mama Dangulo ameenda wapi by the way?
Sasa ametoka mbio.
Okay, pastor, I think saa hii tutaimba.
Hebu niangalie mama yangu, nimalizie tu alafu.
Hebu angalia. Hebu tuimbe kidogo, tuombe alafu tumalize. Njoo hadi tuende tuongee na chief, tumtulize. Najua saa hii najua ataenda anasema tumemwitia wachawi.
Unajua venye sisi tulisema hawa ni wachawi, hakuwa naamini.
Hakuamini.
Hakuwa anaamini.
Yeye amekaa tu.
Ameona sasa yeye mwenyewe.
Wah.
Serikali imeona sasa.
Hey. Kila mama yenyewe hapana. Hey.
Yote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote
msalabani,
oh, yote alimaliza yote msalabani, yote alimaliza yote msalabani, oh, yote alimaliza yote msalabani,
yote alimaliza yote
msalabani, oh, msalabani
alimaliza yote msalabani,
oh, msalabani
alimaliza yote Msalabani.
Msalabani. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwenye uwezo na mamlaka, Jehova, ninapoamini Jehova Jire, Bwana mfalme wa amani, hutatupigania vita mahali hapa Bwana, hutatupigania vita mahali hapa Jehova, hutatupigania vita mahali hapa Jehova Jire.
Oh Lord. Yes. Oh Jesus. Oh Lord. Jesus.
Jehova, ninakuita mfalme wa amani, tupiganie Jehova Jire, tupiganie Jehova Shama, tushindanie Jehova Jire, tushindanie Jehova Bwana mfalme wa amani, ninapoita jina lako Yesu Kristo, itika mahali hapa, itika Yesu Kristo, itika mahali hapa.
Oh Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus. Jesus. Yes. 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 Yes.
Nguvu za mapepo, nguvu za uchawi hazina uwezo na mamlaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini.
Zikashindwe katika jina la Yesu Kristo, na la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.
Oh, Jehovah Jesus.
So guys, tunashukuru kwa time yenu. Tunashukuru sana. Nimeingia late, I go by the name Steve. Nashukuru sana kwa wakati wenu. Maombi yenu tu ndio tunahitaji, maombi yenu ndio tunahitaji. Kila siku kikicha, naona kila kitu inatokea tunapoamka kila siku jambo linatokea day by day. So we thank you for your time. Mungu awabariki. Wacha tutaonana kesho ama to the next episode. Yeah. Tuambie kwaheri ama
So guys, yeah, na pia nyinyi mnaweza kutusaidia na maombi, na pia hapo kwa comment section mnaweza tuambia kwamba tunaweza fanya nini. Mmejionea hapa that hao mama wameweza kuonyesha hata serikali, ameweza kuonyesha hata machief the side of their nini, ya wameonyesha the true color, yeah.
The dark side.
So hiyo that means wanaogopesha pia watu so that wasitusaidie. So guys, mnaweza tupea hata pia solution pale, mnaweza tu advice venye tunaweza fanya pale kwa comment section. Yeah. So guys, tutapatana siku nyingine.